Yes, bwana, mpenzi mfuatiliaji wa Asili Update au vipi, leo tunakwenda kukupa makala juu ya kilimo cha mahindi. Na hiki kilimo bwana kinalimwa ile frequently, yani mara kwa mara, kwamba mteja akija shambani asiweze kukosa mahindi, hata akija ndani ya mwaka kila siku anahakikisha kwamba anapata mahindi. Na leo tunakwenda kukutana na mtaalamu atakwenda kutuelezea jinsi gani hichi kilimo the way jinsi kinavyolimwa. Bwana, karibu sana mtaalamu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Celine.
Naam, ni mtaalamu katika hili shamba.
Ya, mi ni mtaalamu wa mazao, mboga mboga, pia wanyama.
Ni vizuri. Lakini leo tunakwenda kuzungumzia ishu ya mahindi, yani kilimo cha mahindi ile endelevu, kwamba mara kwa mara watu wanalima mahindi. Hii unaweza kuzungumzia vipi kama mtaalamu wa kilimo cha mahindi?
Mahindi unapokuwa unalima unatakiwa uhakikishe kwamba muda wote mteja akija shambani kwako ana uhakika wa kupata mahindi.
Naam.
Na katika shamba letu tunaweza kuona kwamba kuna mahindi ambayo tayari yamekomaa, kuna mahindi ambayo ndo yanaelekea, kuna mengine hapa ambayo ndo machanga pale na mengine kule. Kwa hiyo inaonyesha kwamba muda wote ambapo mtu atakuja hapa shambani akiwa anahitaji wa mahindi atapata mahindi kwa kiasi anachokitaka na kwa uhakika.
Yes, muda wowote ule mtu ukihitaji kupata mahindi unaweza ukaja shambani na ukajipatia mahindi yako. Bwana, ni vizuri kabisa. Sasa katika jinsi mnafanya kitu gani ili kuhakikisha kwamba haya mahindi ya mwezi wa tatu, mwezi wa pili, mwezi wa kwanza, mwezi wa 12?
Ili kuweza kufanikisha hili jambo, unatakiwa kwanza uangalie upatikanaji wa maji, kwa sababu wewe unalima mahindi nje ya muda wa kupanda. Kwa hiyo unatakiwa uwe na uhakika wa kupata maji, kwa sababu mahindi yanahitaji maji. Kwa hiyo kama sisi hapa tayari tumeshapangilia muda wetu kwamba haya mahindi yataanza kukua, yatafuatiwa na haya, yatafuatiwa na haya, yatafuatiwa na haya. Lakini pia tunahakikisha kwamba mahindi yote yanastawi katika ule muda na katika vile vigezo vilivyopo, ambapo tunakinga mahindi yetu na magonjwa na pia tunapulizia dawa na kuweka mbolea kwa muda sahihi. Hii yote inatuhakikishia kwamba bidhaa yetu inakuwa bora kuliko mteja wetu kwenda kuanza kuhangaika sehemu nyingine kutafuta mahindi, wakati sisi tayari tuna uhakika wa kuwa na mahindi kwa muda wowote.
Naam, na haya mahindi ambayo nyie mnazalisha ni mahindi kwa ajili ya kuchoma, si ndio?
Ndio.
Wow, kwa siku mnaweza kwamba mnaweza kupata au mnaweza kuvuna mahindi kiasi gani?
Tunavuna mahindi mengi sana. Kama hapo unaweza kuona tunaweza tukatoa kama gunia, ni nyingi, gunia kama 5 hivi tunatoa, na pia kuna watu wanakuja kununua. Yaani ni kitu chenye ushawishi mkubwa sana. Na tunahakikisha kwamba wateja wetu wanapata yale mahindi ambayo hawawezi kuyapata sehemu nyingine, na wanaweza wanapata mahindi kila siku. Hatutaki wateja wetu wahangaike. Kwa hiyo tunahakikisha mahindi yanakuwa sokoni muda wowote.
Bana, mahindi wanahakikisha kwamba mahindi yanakuwa sokoni muda wowote na wakati wowote, au vipi? Lakini mimi nataka kujua ni changamoto zipi ambazo mkulima wa mahindi kama haya anakutana nazo.
Kweli changamoto ni nyingi. Kama changamoto ya kwanza pia ni nini? Ni magonjwa. Kwa sababu mahindi mengi hapa tunaona kuna mengine yanakauka, mengine yanakuwa na majani ya njano. Hapo tunaona kwamba kuna mahindi mengine ni ukosefu wa nini? Ukosefu wa nutrients. Kwa hiyo inapelekea mahindi kubadilika rangi, na pia kuna magonjwa ambayo yanakumba mahindi yetu, na pia kuna changamoto nyingine
Vipi kuhusiana na changamoto za maji na masoko?
changamoto ya maji pia ni changamoto, kwa sababu kuna muda maji yanakuwa yanasumbua, na kumbuka sisi tunazalisha mahindi muda wote ndani ya mwaka. Kwa hiyo inabidi maji yawepo muda wote. Kwa hiyo ikitokea muda maji yakawa hayapatikani kwa urahisi au kwa wingi, inasababisha sisi kudrop kwenye uzalishaji wa mahindi. Lakini kwenye masoko tunashukuru Mungu, wateja wetu wanatupenda, tuna supply mahindi kila siku. Kwa hiyo tunakaribisha sana sana sana.
That's good. Bwana, mnakaribisha sana na sana. Sasa una ushauri gani kwa watu ambao ni wakulima ambao wanahitaji pia kulima kilimo endelevu kama hichi, yani mara kwa mara, toa au wanasema bandika bandua?
Mimi nawashauri wakulima kwa kweli wasitegemee kwamba sisi tutalima mahindi mwisho wa mwaka. Unaweza ukalima mahindi muda wowote. Unaamua kuwekeza katika kilimo. Kilimo gani? Cha mahindi. Unajua kabisa mahindi yanahitaji maji. Kwa kama mkulima unachukua pesa yako, una invest katika maji, unaweka drips zako, unahakikisha muda wote mahindi yako yanakuwa na maji ili wateja wako wasichoke, wasiboeke, wasiende kwenda kuchangia mahindi watu wengine. Wakati wewe kama mkulima umeshaamua kuinvest katika mahindi, hakikisha kwamba maji yapo, hakikisha kwamba unaweka mbolea kwa wakati unaohitajika, hakikisha kwamba unapulizia dawa mahindi yako yasiweze kudhuriwa na wadudu, ili wateja wako wazidi kukuchangia, wazidi kuja kwako, na kwa kweli utafurahia sana kilimo. Tena kilimo cha mahindi kinalipa sana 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 sana.
Kilimo cha mahindi kinalipa sana sana sana. Bwana, ndugu yangu Mtanzania mwenzangu kama mimi, kijana mwenzangu kama mimi, kwa nini tusiingie kwenye kilimo cha mahindi cha mara kwa mara, yani bandika bandua, eh? Hebu angalia kwanza mahindi kule, the way jinsi yalivyopendeza. Mahindi yamependeza kabisa pale tunaona. Twende tukaangalie. Twende ndugu tukaangalie kidogo. Yes, bwana, naona mtaalamu, haya ndo mahindi ambayo mmepanda karibuni.
Ndio, ndo haya.
Naam, sasa na haya yatachukua muda gani hadi kuja kuvunwa?
Haya mahindi kwa hapa tunavyoona yanasubiri kama miezi miwili tayari yatakuwa yameshaanza kukomaa. Na haya tunaona yanaofuatia pia yanaelekea kukomaa, lakini bado hayajakauka. Yale pia yameanza kukauka. Kwa hiyo mahindi yetu muda wote tuna uhakika wateja wetu wakija watapata mahindi.
Naam, una uhakika muda wote wateja wenu wakija watapata mahindi. Bwana, mimi sina la ziada. Sina cha kuongezea. Mtaalamu kashaongea vitu vingi sana kuhusiana na juu ya kilimo cha mahindi. Mimi leo nime bless nasema bandika bandua, yani weka tuweke, yani ukitoa hii unaweka hii, ili mteja usimchoshe aende kwa mtu fulani au kwa mkulima fulani kwenda kufuata mahindi. Wito wako kwa jamii?
Wito kwa jamii, jamani, wanajamii wenzangu, tusisite kujiingiza katika kilimo. Kilimo kinalipa sana kama vitu vingine ambavyo watu wanaona kwamba vinalipa. Kilimo kinalipa kwa kweli. Yaani mtu anaweza akachukulia mzaa mzaa, lakini mtu ukiamua kuwa serious kama ambavyo kila mtu anakuwa serious na mambo yake, na wewe pia unapata matunda. Kama unavyoona hapa, mtu akija akanunua hayo mahindi, akanunua na yale na yale, na bado kuna mengine haya yakikomaa tutapanda mengine. Kwa hiyo mtu anakuwa na uhakika wa kupata mahindi na soko lipo. Kwa nini usipate pesa? Kwa nini usijenge?
Kwa nini usipate pesa? Kwa nini usijenge? That's good. Bana, hii hapa ni makala kuhusiana na mahindi, kilimo cha mahindi au vipi, mambo yanakuwa fresh kabisa, kila kitu kinakuwa safi. Bana, mimi naitwa Gojo_xgzoo. Unaweza kunicheki Instagram page yangu pale, natumia hilo jina, pia Twitter au vipi, ila siku hizo napenda kuniita Mkulima Ragi. Wa, imeisha hiyo.
Bye.